Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu. Aliyesimama mbele yako ni mtumishi wa Mungu, naitwa kwa majina ya Mchungaji Asafu Ezekiel kutoka Faith Victory International Church. Ninamshukuru Mungu sana kupata nafasi nzuri ya kuweza kusema na wewe neno la Mungu siku ya leo. Leo tunalo neno zuri ambalo Mungu ametupatia tutakaloweza kulizungumzia, na nikuombe tu uweze kulipokea neno la Mungu ili liweze kukujenga na liweze kutujenga sote. Basi kabla hatujaendelea, tutamuomba Mungu na baada ya maombi tutasoma neno la Mungu. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya wakati mzuri, asante kwa ajili ya siku njema hii. E Bwana, sisi ni watoto wako, ni watu wako, ni taifa lako. Sisi ni wale ambao ulitununua kwa bei ya thamani kwa damu ya Yesu Kristo. Tumekuja mbele zako muda huu, e Mungu, kwa ajili ya kuweza kulisikia neno na kulisikia neno lako. Na sasa Bwana, tunakusihi Roho Mtakatifu uweze kufundisha neno lako ndani yetu. Unijalie kulisema neno lako sasa na jinsi utakavyo, e Bwana. Nitumie mimi kama chombo chako kitakatifu, chombo chako kilichopakwa mafuta, ili nilifikishe neno lako na ujumbe wako kwa watoto wako hawa. Wapo watu wengi watakayelisikia neno hili Bwana, na kila atakayesikia neno hili, neno likamjenge, neno likamhekimishe, neno likamfanye kubadilika na kuanza hatua nyingine mpya. Ninakushukuru kwa sababu haya ni mapenzi yako kwamba tuweze kulizungumza neno lako kwa watu wako. Tubariki na utuongoze, utuwezeshe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Siku ya leo tutakuwa tunaangalia mistari michache katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 20 na ule wa 21. Mistari hiyo miwili itatujengea kupata mistari mingine ambayo tutakuwa tunaijadili siku ya leo. Na tutakuwa tunajadiliana hasa kwa habari ya kuiangalia amri ambayo tuliipewa na Bwana baada ya kumwamini Yesu Kristo. Tunapoangalia amri hii, ni amri ambayo Mungu amewapatia watu wote wale ambao wameliamini jina la Yesu Kristo. Wana wa ufalme, wana wa maagano, wanapaswa kuishi kwa amri ambazo ni amri walizopewa na Bwana. Unapofanya mkataba na mtu yeyote, uwe wa kazi, kuna sharti, kuna sheria ambazo utazipewa kwamba kwa kujaza mkataba huu utakuwa hivi, faida zako ni hizi, utalipwa hivi mwisho wa mwezi, lakini unalazimika kufika hapo ofisini saa hizi, unatakiwa kufanya kazi kwa masaa haya, hutakiwi kufanya 1, 2, 3. Na ukitaka kuishi salama na waajiri wako, ni vyema utii yale ambayo ni maagizo, utii zile sheria ambazo utakuwa umezipewa na yule mkuu wako wa kazi. Sasa na sisi tuliomwamini Yesu Kristo, baada ya kumfuata na kumwamini Yesu Kristo, tumepewa amri ambayo tunapaswa kuiishi, na tutakapoishi amri hiyo tutakuwa tunampendeza Bwana na tunaonyesha watu waziwazi kwamba sisi ni watu wa ufalme gani. Twende kusoma neno la Mungu, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20 na ule wa 21. Ninasoma: mtu akisema nampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumeipewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Narudia kusoma maneno hayo tena. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtume Yohana anatuambia maneno haya kwamba mtu yeyote anayeweza kuwaambia watu kwamba yeye anampenda Mungu, kitu pekee kitakachoweza kusababisha watu waprove na wathibitishe kwamba kweli mtu huyu anampenda Mungu ni ule upendo wa kumpenda ndugu yake, ni ule upendo wa kuwapenda watu wengine. Tumesikia watu wengi na mahala pengi sana, watu wengi wamewaambia watu kwamba wao wanampenda Mungu, wao wanampenda Mungu kabisa. Watu wengi wamesema hivyo, lakini ni kitu cha ajabu mno kumsikia mtu anayesema kwamba yeye anampenda Mungu, lakini mtu huyo huyo akawa haonyeshi upendo kwa ndugu zake, haonyeshi upendo kwa jirani yake, haonyeshi upendo kwa rafiki zake. Mtume Yohana anatuambia kwamba mtu yeyote ambaye anamchukia ndugu yake, huyo akiwaambia watu kwamba anampenda Mungu, huyo ni mwongo. Kwa nini anasema huyo ni mwongo? Kwa sababu upendo wa kumpenda Mungu unaonekana pale tu unapowapenda watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa unampenda Mungu, vile unavyompenda Mungu, kiwango kile unachompenda Mungu ndicho kiwango hicho hicho ndivyo vile vile ambavyo unalazimika kuwapenda na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yohana anatuambia kwamba inakuwa ni jambo gumu mno mtu kumpenda Mungu ambaye haonekani. Ukweli ni kwamba Mungu haonekani. Mungu huwezi ukamwona. Hakuna eneo ambalo tunaweza tukaenda katika nchi hii tukasema kwamba hapa tumeenda aidha mkoa fulani, utakwenda Songwe, utakwenda labda Iringa, utakwenda Mbeya, utakwenda Arusha, labda Morogoro, Pwani, kwamba hapo ndipo unapoweza kumuona Mungu. Mungu haonekani. Sasa huyu Mungu asiyeonekana, kama unasema unampenda Mungu asiyeonekana, watu watatamani waone unavyowapenda wale watu unaoishi nao, aidha kanisani au katika jamii, katika jumuiya unamoishi. Uko kazini uliko, unawapendaje watumishi wenzio hapo kazini ulipo? Unaweza kuwa wewe ni Mkristo mzuri uliyeokoka, lakini Mkristo uliyeokoka unafanya kazi kwenye kampuni, unafanya kazi kwenye ofisi fulani, hapo unasemwa vibaya mno, umejaa chuki dhidi ya watu wengine ulionao kazini. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anamchukia ndugu yake, mtu yeyote ambaye anamchukia mfanyakazi mwenzie, mtu yeyote ambaye anamchukia, mtu yeyote ambaye anaishi naye katika jamii, katika jumuiya yake, na huku akawaambia watu kwamba yeye anampenda Mungu, Biblia inasema kwamba mtu huyo ni mwongo. Sasa labda utaniuliza swali, sasa mchungaji, mimi nawezaje kumpenda mtu ambaye yeye ni mbaya? Yeye ni mtu asiyeamini, yeye ananifanyia vibaya, yeye anitendee mimi mazuri, kila siku ananiwazia mawazo mabaya. Nawezaje kumpenda mtu huyo? Biblia inatufundisha wazi kwamba tuwatendee watu wote mema, tuwatendee jamii ya watu wanaoamini mema, lakini pia hata watu wasioamini. Biblia imetufundisha kwamba tuwatendee mema. Wakati watu wanapotutendea mabaya, sisi tuwatendee mema. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2, neno la Mungu nasema kwamba kwa kutenda mema tutaziba vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Kwa kuwatendea mema, watu wao watakuwa wametutendea sisi mabaya, lakini sisi mwitikio wetu ni kuwatendea mema. Kwa hiyo unapotenda mema, unadhihirisha ile tabia ya Mungu aliyoko ndani yako. Hebu nikuulize swali, aba tuulizane tu swali mimi na wewe mpendwa, kwamba ilikuwaje Yesu atupende sisi mpaka aje afe kwa ajili yetu? Ilikuwaje Mungu atupende sisi mpaka amtume Yesu Kristo aje kufa kwa ajili yetu? Je, Mungu alitupenda tulipokuwa wema zaidi? Je, Mungu alitupenda tulipokuwa tumeonyesha upendo kwake ama tumetii sheria zake? Hapana. Biblia inasema wazi kwamba Kristo alitupenda tulipokuwa tungali waovu. Waraka kwa Paulo mtume kwa Warumi anasema hivyo kwamba Mungu alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kristo alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na si tu kutupenda, alitupenda akafa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo sisi kama Wakristo sasa tunapaswa kuionyesha tabia hii ya kuwapenda watu.
ya kuwapenda ndugu, kwa sababu hii ndiyo amri tuliyopewa. Yohana anasema kwamba na amri hii, anaionyesha kwamba hii ni amri, na amri hii tumeipewa na yeye. Yeye nani? Yeye Mungu, yeye Yesu, yeye Bwana ambaye tunamtumikia, yeye Mungu wetu, yeye mfalme wetu, ndiye ametupa amri hii kwamba yeye anayempenda Mungu na mpende na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipimo cha kumpenda Mungu ni kumpenda ndugu yako. Kipimo cha kumpenda Mungu ni kumpenda huyo jirani yako. Kipimo cha kumpenda Mungu ni kumpenda huyo mtumishi ambaye yupo kazini, mnayefanya naye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo wa kumpenda Mungu unaonekana na unathibitika pale tu ambapo tutakuwa tunadhihirisha wazi kwamba tunawapenda watu wengine. Imekuwa vigumu sana katika hali ya kawaida, imekuwa vigumu sana kuwapenda watu ambao wanatuchukia, lakini Yesu anatuambia tuwatendee mema wale wanaotuchukia, tuwatendee mazuri wale wanaotuudhi, tuwaonyeshe kwamba sisi ni watu wa Mungu kweli kweli. Na Biblia inasema kwamba kila aliyezaliwa na Mungu, kila aliyezaliwa na Bwana lazima aionyeshe tabia hii ya upendo. Leo nimeomba kusema na wewe mwana wa Mungu kwamba haijalishi umekutana na watu wa namna gani, haijalishi watu wamekutenda vibaya kwa namna gani, unachopaswa kufanya wewe ni kuwaonyesha upendo, kwa sababu ndani yako Mungu yumo na ndani yako upendo wa Mungu unakaa. Kwa kudhihirisha upendo huo, utakuwa unaidhihirisha tabia ya Mungu kweli kweli. Mungu akujalie wewe, Mungu anijalie mimi kuendelea kuionyesha tabia ya upendo, kwa sababu hii ndiyo amri tuliyopewa na Mungu. Na kama hujaweza kumpenda mtu yeyote, na ukisema kwamba unampenda Mungu, hata kama ungetoa sadaka unavyoweza, toa sadaka zako sana, fanya vingine sana, hata kama ungetoa mwili wako uungue moto, kama huna upendo huo, Biblia inasema kwamba wewe ni bure. Kwa hiyo ili tuishi vizuri katika jamii inayotuzunguka, ili tuishi vizuri na watu wote na kuwadhihirisha kwamba sisi tumeokoka, ni watu wa Kristo, tutawaonyesha kwa matendo yetu, tutawaonyesha kwa tabia hiyo ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa tabia hiyo ya upendo imeonekana kwetu, basi itakuwa inadhihirisha wazi kwamba sisi tunampenda Mungu, sisi tunamfuata Mungu, sisi ni watumishi wa Mungu kweli kweli. Mtu anayempenda Mungu hawezi akamwazia mwingine mabaya. Mtu anayempenda Mungu hawezi akakaa kwenye kikao chochote cha kumsema mwingine vibaya. Mtu anayempenda Mungu hawezi akaionyesha chuki ya namna yoyote kwa ndugu yake yeyote yule. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza, mpendwa mtumishi wa Mungu, vyovyote vile ulivyo, haijalishi unapitia nini, unapaswa kuwaonyesha watu upendo. Hii ndiyo tabia, hii ndiyo amri tuliyopewa na Kristo, na ndiyo tabia ambayo hata Yesu mwenyewe alionyesha. Yesu alipokuwa akipigwa, Yesu alipokuwa akitemewa mate, hakuwahukumu watu, hakuwalaumu watu, isipokuwa alisema, Baba, uwasamehe kwa maana hawajui lile walitendalo. Unaona hivyo, hata wakati Yesu anakuja kukamatwa, Biblia inatuonyesha wazi kwamba Petro alifuta upanga wake alani, akamkata mmoja wa mtumishi wa makuhani sikio. Yesu lile tukio hakulichukulia kama ni jema analolifanya Petro. Alirudisha sikio la yule mpendwa aliyekuwa amekatwa sikio na Petro na kumwambia kwamba yeye auaye kwa upanga ataangamizwa kwa upanga. Kwa hiyo kama unatendewa mabaya wewe, vizuri ni kwamba endelea kuonyesha tabia ya wema, tabia ya upendo. Mungu alipaye, Mungu ambaye ni Mungu wa kisasi, atakulipia wewe pale unapoonyesha watu wanayokutendea mabaya, wewe ukiwaonyesha wema. Mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, niombe kusema na wewe siku ya leo kwamba amri hii tumeipewa na Mungu kwamba tuwapende watu, tuwapende watu wote, tuwapende ndugu. Hii ndiyo kiwango pekee, hichi ndicho kiwango pekee cha kuonyesha kwamba tunampenda Mungu. Kuonyesha kwamba unampenda Mungu ni kumpenda ndugu yako, ni kumpenda ndugu ambaye unamuona, ni kumpenda ndugu ambaye mnaishi naye karibu, ni kumpenda ndugu ambaye unaishi naye mtaa mmoja, ni kumpenda huyo bosi wako kazini, hata kama anakufanyia vibaya, wewe onyesha kumpenda. Ukionyesha kumpenda, umeonyesha waziwazi kwamba wewe unampenda Mungu. Mungu wetu akubariki sana. Mungu atubariki sana kwa wakati mzuri ambao tumekuwa nao.
Mungu akutie nguvu, Mungu akujalie kuionyesha tabia hii. Kwa kuonyesha tabia hizi tutaweza kuwafanya hata watu wengine wasioamini wakaamini na wao wakaokoka, wakaja wakafuata tabia zetu nzuri ambazo tunazionyesha. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kulisikia neno hili. Basi kwa siku ya leo tumefika mwisho, lakini neno hili litakuwa na mwendelezo. Tutasoma mistari mingine tena kwa wakati mwingine Mungu akitujalia, na tutakuwa tunaisoma sasa vizuri waraka huu wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4, tutaanza na mstari wa 7. Leo tumesoma mstari wa 20 na 21, sasa tutakuja kusoma mstari wa 7 na kuendelea, ili tuendelee kuonyesha kwamba hii ni amri ambayo tumeipewa na Mungu, lakini pia upendo huu unatoka kwa nani? Mungu akubariki sana. Mungu atubariki sote. Twende kumwomba Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa muda mzuri ambao umetupatia. Ni muda mfupi ambao tumekuwa tukizungumzia habari za upendo. Hii ndio tabia yako, hii ndio sifa yako. Na kwa kuwa uko ndani yetu Kristo, kwa kuwa uko ndani yetu Mungu, kwa kuwa uko ndani yetu Roho Mtakatifu, inatupasa na sisi kuionyesha tabia hii na hali ya upendo kwa watu wote tulionao. Haijalishi wametutenda nini, haijalishi wamefanya nini, tuwadhihirishie wazi kwamba sisi tunakupenda wewe Mungu kwa kuwapenda ndugu tulionao. Ee Mungu, tunakusihi utujalie kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo kufikia hatua ya kuwapenda watu wengine. Wamekuwa ni wale wasiopendeka kabisa, kwa sababu wametutenda mabaya asubuhi, wametutenda mabaya jioni, wametutenda mabaya mchana, wametutenda mabaya usiku. Kwa vyovyote vile, Mungu tujalie kuwapenda. Roho Mtakatifu ukiwa ndani yetu utatujalia kuwapenda watu ambaye kwetu wameonekana kwamba ni tatizo sana. Mungu utujalie tuwapende, tujalie tuwe watu wa kupenda, na kwa njia hiyo tutakuwa tunaonyesha tabia yako na kuonyesha sura yako kwa watu wengine. Asante Mungu kwa sababu utatuonyesha na kutujalia kwa tabia yako kuishi kama unavyopenda. Wagonjwa walioko katikati yetu ukawaponye Bwana. Ponya magonjwa yote, wale walio wadhaifu ukawaponya. Asante kwa sababu umesikia na unakwenda kufanya. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.